Mwelekeze, utarudia baada yangu, alafu na nitakupatia tafsiri yake. Na haya maneno ndio mimi niliambiwa. Nilikuwa Mkristo, nikahama, nikaingia katika Uislamu. Nilelewa katika Ukristo, nikasoma katika Ukristo, nikasoma katika Ukristo, nikaongoza kanisa ya New Apostolic Church miaka 6 Machakos County, miaka 6 nikilipa mshahara, mwisho nikaingia katika Uislamu baada ya kuona hii ndio haki. Kwa hivyo mzee wangu, karibu sana katika Uislamu. Sema bismi lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu ashhadu Allah ilaha illa illa Allah wa ashhadu anna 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 Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu ashhadu alla ilaha ha illa Allah wa ashhadu alla Allah anna Muhammadan Rasul Lahi.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha ilaha Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Aya, tafsiri yake sema nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Basi mzee wangu, kwa hayo maneno umekuwa Muislamu. Maneno mepesi kabisa, lakini mazito kuliko mbingu saba na ardhi saba.
Ndio,
Kwa pamoja mzee wangu, katika Uislamu kuna majina ya kufahamiana, majina ya kujuana.
sawa, ndio, ndio,
Pengine umeitwa Justus, hiyo ni ndani ya kitambulisho. Kwa Mungu watu waenda kitambulisho ama passport. Kuna majina ya kujuana.
ndio, ndio.
Jina gani ya Kiislamu ungependa ambayo unayajua pengine, ama nikutajie?
Ataja, tachagua.
Niyataje? Haya, kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Isa, kuna Idris, kuna Adam, kuna Suleiman.
Mimi nitachukua Musa.
Utachukua Musa. Waislamu takbir! Allahu akbar, mashaallah. Musa alikuwa nabii wa Allah huyo, alikuwa akizungumza na Mungu aliyempatia Torati kupitia mlima Sinai. Kwa hivyo mzee wangu, karibu sana katika Uislamu, jisikie nyumbani kabisa. Hawa ni wazee wenzako wamekaa hapa, hawa marafiki zako ambao wako hapa, mtakutana nao pale msikitini polepole, utazungumza na wao, watakuelekeza. Kama wewe ni mkazi wa hapa, usiwe na shaka yote. Hapa kuna wazee wenzako hapa, watakuelekeza, pita hapa, pita hapa, kufahamu Uislamu utajulishwa. Ni kazi yetu kufunza dini, si kazi yako, ni sisi tukuelekeza katika dini. Pamoja eh? Haya, mpe Emanueli. Emanueli, haya, kazi kwako.
Naam.
Unasemaje Mr. Emanueli, uko tayari na wewe? Maneno madogo tu tumalize kazi, tukupatie jina tukuite Bilal. Story ishe. Na sura nzuri kama Bilal.
Bilal bin Rabah. Bilal
Ndugu yangu, Naam my brother.
Kwa kweli nimesikia ujumbe wako, lakini moyo haujakubali.
Asante. Aha. Asante.
Tandiko.
Jambo la kwanza katika Uislamu tunaambiwa la ikraha fi din, msiwalazimishe watu kuingia katika dini. Kwa hivyo kama umeona na umeona ukweli, lakini maamuzi bado ya kutoa ndani ya moyo hujakuwa na maamuzi, hatukulazimishi, tunakupatia time. Hayo maneno ambayo tumekupatia, enda ukae, uyafikirie, uyaangalie, kisha ukiona ni bora kuyafuata, kesho tuko hapa. Ukiona hapana, hakuna kulazimishwa. Lakini sikia Qur'ani vile Mungu asema.
Sikia Qur'an sura 11 121.
Naam,
Na waambie wale wasioamini ambao roho yao bado haijakubali, fanyeni mtakavyo kwa tamkini yenu, nasi pia tutafanya tutakavyo kwa tamkini yetu.
naam, naam, naam. Asante.
Hakuna anayelazimishwa kufuata Uislamu kwa nguvu.
Naam, mpe maiki. Umesikia vile Qur'ani imesema?
Nafahamu.
Sisi kazi yetu ni kufikisha, wama alaina ila albalagul mubin. Sisi tumekufikishia na ukweli umeusikia. Kwa hivyo kufuata ni uamuzi wako Mr. Emmanuel. Pamoja, kama itawezekana kesho nafika kesho pia kesho si tuko Mungu akitupatia uhai na salama, tutakutana hapa masaa ya jioni katika muhadhara wetu unaendelea hapa.
Pamoja. Mungu akijali.
Kwa hiyo tunakaribisha sana, kama utakuwa na maswali ya kuuliza tunakaribisha, na watu wengine wote kwa kule kando kando pia ako na swali angependa kuuliza. Huu ni mkutano wa amani, mkutano wa mjadala, kujadiliana. Ukiona haki unaifuata, kama vile mzee wetu ameona ukweli na akafuata, akachukua jina ya Musa. Mlango uko wazi kwa mtu yote ule
Alafu Waislamu hata mzee wetu amletee zawadi ya kanzu, kofia, jamani, kofia atapata zawadi.
kule msikitini. Jamani, hapa tuko barabarani, atapata, lazima atapata ikramu hapo, atapata inshallah. Tunaelekea msikitini pamoja. Kwa hivyo Mr. Emmanuel, kwa ajili ya wakati, naona wakati wa sala umekaribia, tutaweza kufungia mkutano wetu hapo mpaka siku ya kesho. Alafu zawadi kwa Waislamu inshallah taala, tuna zawadi kwa Waislamu wote, kama itawezekana kesho baada ya salatu Juma atakuja mapema sehemu kama hii, tuna zawadi kubwa, tuwaambieni Waislamu tujeni kwa wingi. Kwa hivyo Mr. Alex, Emmanuel, pia waalike rafiki zako wa Kristo kesho waje hapa. Ni mahali ya kusoma, si lazima kusilimu, lakini ujifunze mengi kuhusu Uislamu pamoja hapa sehemu ya kujifunza. Kwa hivyo Uislamu, kesho kuna zawadi kubwa sana kwa Waislamu wote kesho. Yaani Muislamu ukikosa kwa muhadhara wa kesho utakuwa umekosa kitu kikubwa sana. Kesho Muislamu usikose, mapema baada ya kutoka Ijumaa tutakuwa hapa kubwa, yaani ukikosa utajutia maisha yako. Kesho Uislamu usikose zawadi ya Uislamu inshallah, mapema takuwa hapa inshallah taala mpate hiyo zawadi yenu. Kwa hivyo Mr. Emmanuel, tutafungia mkutano hapo. Mzee wangu, naomba wazee tumchukueni Musa tuelekee naye msikitini inshallah.